Baada ya kuipata stashtiti za status moja kwa moja na kupeleka kwenye kibao cha mbuzi, na kibao cha mbuzi leo ninaye Sheikh Sharifu akiwa ana ile dua ya watoto ambayo tumeongea pale, lakini pia amegusia swala la wanandoa kufanyiana ukatili. Karibu uipate.
Nari nari.
Sheikh, sasa hivi kumekuwa na mambo mengi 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 ya kikatili dhidi ya wanandoa kufanyiana. Wewe hii jicho lako unalipiga nini haswa? Wiki iliyopita tulikuwa na mtu ambaye amekatwa katwa viwembe. Kwa nini vitendo vya kikatili hivi vinatokea tokea sana kwa wanandoa? Haswa shida inakuwa nini?
Si wanandoa tu, maeneo mengi, taasisi nyingi. Napozungumza taasisi simaanishi ya taasisi kama organization, namaanisha taasisi kwa maana kama taasisi ya ndoa, taasisi ya kazi, taasisi ya malezi na kadhalika. Taasisi nyingi sana zama hizi zimejawa na ukatili. Ukatili wa kijinsia, ukatili dhidi ya mume kwa mke, ukatili dhidi ya mke kwa mume, mpaka ukatili dhidi ya watoto. Ni ukatili mkubwa sana ambao unaendelea hivi sasa ulimwenguni, na hiyo yote chanzo chake kikubwa ni kukosa hofu ya Mungu. Binadamu sasa hivi tumekosa kabisa hofu na Mwenyezi Mungu. Tumejisahau kiasi kwamba tunajichukulia sheria mkononi mwetu, kana kwamba haya tunayoyafanya leo hii hatutohojiwa, wewe kwa nini kadha wa kadha wa kadha. Tunasahau mifano hai ilishapita kwa waliotutangulia. Mwenyezi Mungu ameshatueleza mara nyingi sana katika Qur'ani na kutupa mifano hai, lakini yote kwa yote ni kwa sababu binadamu tunakosa hofu ya Mwenyezi Mungu, na ndio maana tunao ule uthubutu wa kutenda maovu ambayo hata shetani mwenyewe baadhi ya nyakati anashangaa kutokana na maovu ambayo tunayafanya. Ni waase ndugu zangu, vijana wenzangu, wazee wangu, jamani, kuna Mungu. Kuna Mungu ambaye anatuangalia masaa 24. Kuna Mungu ambaye anatuona masaa 24 na dakika zote, kila siku tangu unazaliwa mpaka pumzi yako ya mwisho, siku yako ya mwisho kuingia kaburini. Na kila utakalolifanya, kila unalolifanya, kila ulilolifanya, itafika siku utasimamishwa mbele yake na utahojiwa na kuhesabiwa kwa yale yote ambayo umeyafanya. Kwa hiyo hata kabla ya kulifanya jambo, hebu jitafakari. Usitafakari tu moment ile ambayo jambo lile limekukuta, itafakari na kesho yako, madhara yako, matokeo ya kile ambacho unaenda kukifanya ni nini, faida zake na hasara zake. Ukiona hasara zake ni kubwa kuliko faida zake, piga moyo konde, kuwa na subira, epuka hiyo shari, naendelea na maisha yako mengine ya kawaida. Jambo la pili ambalo ni mada yetu ambayo tulikuwa nayo tangu wiki iliyopita, mwendelezo wa zile dua zetu za vijana watoto, hasa kipindi hiki ambacho wapo majumbani. Jumapili hii ya kesho ndiyo Jumapili yetu ya mwisho kwa ajili ya dua za watoto, kwa sababu tunaelekea karibu na kufungua mashule, na nadhani wiki hii inayoanza ndiyo itakuwa wiki ya zile heka heka na maandalizi ya watoto kurudi mashuleni. Kwa hivyo Jumapili hii ya kesho ndiyo Jumapili yetu ya nne na ya mwisho kwa ajili ya dua yetu kwa ajili ya vijana wetu. Kama ulizikosa Jumapili zilizopita, Allah Allah, hakikisha Jumapili hii mwanao hakosi. Hakikisha Jumapili hii mtoto wako hakosi, aje apate dua. Narudia tena kusema, wazazi wenzangu, mimi ni mzazi na ujua uchungu wa mtoto upoje. Napambana kuhakikisha mwanangu anakuwa katika mazingira salama, anapata elimu bora, elimu ambayo itamfaa yeye mwenyewe baadaye akiwa mtu mzima, kuanzia duniani hata na kesho akhera. Na ninaamini kila mzazi anatamani kuona mwanaye anafanikiwa, kwa sababu faraja ya mzazi ni mafanikio ya mwanaye. Hakuna mzazi anayetamani kumuona mwanaye anaharibikiwa. Hata wewe Ukhti Sakina, sidhani na siamini kuona mwanao anaharibikiwa. Unakumbuka we kipindi kile cha sekeseke lile la binti yako, najua ulivyokuwa unahangaika na ulivyokuwa unakwenda resi. Kwa nini? Kwa sababu ni damu yako, ni mwanao, hana pengine pa kukimbilia mtoto yule isipokuwa kwako wewe. Kwa hiyo kila mzazi anayo hiyo kitu ndani ya moyo wake Kutamani na kutaraji kuona mtoto wake anafanya vyema, mtoto ambaye atajivunia baadaye hata akisimama mbele za watu akiulizwa ni nani au mtoto wa nani yule, watu wanasema yule ni mtoto wa fulani. Mzazi anajivunia mwanaye, mzazi anapata faraja ndani ya moyo wake na kuona kweli matunda na uwekezaji niliyoufanya kwa mwanangu tangu nursery, primary, sekondari mpaka chuo kikuu, kweli haya ndiyo matunda yake, na ninathubutu kusema mbele za watu kwamba huyu ni mwanangu na ninajivunia kuwa mwanangu. Hakuna mzazi anayetamani kuona mwanaye ame drop out shule, amefukuzwa shule, anavuta bangi, amekuwa mlevi, amekuwa mwizi, amekuwa teja, amepata mimba za utotoni akiwa bado anasoma, maisha yake yameharibikiwa. Hakuna mzazi anayetamani kuliona hilo. Kama wewe mzazi na unathamini future ya mwanao na unathamini maendeleo ya mwanao, unakosaje mwanao huyu kumfanyia dua? Kama wewe ni mzazi unajali maendeleo ya mwanao, unataka mwanao kesho na kesho kutwa awe mtu katika watu, unakosaje kumfanyia dua mtoto wako? Dua ni bure. Sinza Mori, Tawa Mbogo, nyumba namba 7, bure. Hatumchaji mtu kwa dua. Tunakusanyika kwa pamoja, tunawasilisha shida zetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakusanye watoto wako, njoo nao tukae nao chini, tuwakabidhi kwa Mwenyezi Mungu. Hata kama wewe sio Muislamu, njoo karibu. Hatufukuzi watu wa dini tofauti. Karibu katika dua, tuwakabidhi watoto wetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwatengenezea maisha bora. Lakini siku ya Jumapili ya kesho ndio ile siku ya uzinduzi wa ile package tuliyokuwa tumeitangaza. Package yetu, ndugu yangu unanitazama, itakusanya vitu vitatu maalum na kila kimoja kina kazi yake. Package yetu itakusanya mafuta ambayo mwanao ataenda kuyatumia, hata na wewe mwenyewe mzazi unaweza ukaenda kuyatumia. Package yetu itakusanya dawa ya unga ambayo mwanao ataenda kuitumia, lakini hata na wewe mzazi pia unaweza kuitumia. Package yetu itakusanya mahwa ama kombe maalum ambayo mwanao ataenda vitu vitatu ndani ya package moja kwa gharama moja. Vitu hivi vitatu utavipata kwa nini tunafanya hivi? Kwa sababu hii ni sadaka. Tunajali future za watoto wetu. Hatutaki kufanya iwe biashara. Tunataka tufanye iwe ni msaada. Kwa sababu miongoni mwa watoto hawa hatujui nani kati yao huko mbele ya safari atakuwa nani. Inawezekana ndio hawa hawa tunawafanyia dua, baadaye akaja akanishika mkono akasema, shekhe, mwaka fulani ulifanya dua kituoni kwako, leo hii mimi ni waziri, leo hii mimi ni rais.
Kina Mama Samia
Hatujui. Kwa hiyo tunafanya haya, tunatoa hizi package inayokusanya vitu vitatu kwa gharama moja tu, ili iwe msaada. Kwamba kama mwanao anachezewa, kama mwanao anahusudiwa, kama mwanao anafanyiwa hasadi, kama mwanao vyovyote vile itakavyokuwa, shari zinamwandama, majini na mashaitani yanamwandama, basi package hii, kipindi hiki iende ikamsaidie, imuandae ili hata atakaporudi shule na kushiriki katika mitihani mikuu ya taifa, ya mitihani ya mwisho wa mwaka, basi mtoto huyu awe katika uelewa mzuri, awe katika hali nzuri, awe katika afya nzuri. Siku ya kesho ndiyo inapatikana package hiyo. Ukiikosa kesho, maanake haitotolewa tena kwa sasa hivi, kwa sababu ni package maalumu kwa ajili ya wanafunzi, ambayo hata wazazi muda tu hauruhusu.
kwa sasa hivi kwa wanafunzi
Kesho mtakapokuja ofisini tutaeleza. Hata mtu mzima inaweza ikakusaidia katika mambo mbalimbali, katika mambo ya fahamu, katika mambo ya kusafisha mwili. Mwingine anakwambia mwili wangu mimi ni mchafu, sio msafi. Mwingine anakwambia nyota yangu mimi chafu, si safi. Kwa hiyo hii package namna ambavyo imeandaliwa, hata wewe mtu mzima unaweza ukaichukua ukaenda ukaitumia. Yaani niseme tu kwamba na wewe unaweza ukapata bonus ya kuweza kupata dawa za aina tatu tofauti kwa gharama moja, tofauti na nyakati nyingine zote ambazo ukihitaji dawa mojawapo katika hizo inakuwa kila moja ina gharama yake inayojitegemea. Kipindi hiki hata mzazi ukichukua kwa ajili ya kwako wewe mwenyewe utaweza kuzipata, utapata ofa ya watoto, kwa maana dawa za aina tatu kwa gharama moja ambayo ni ya mtoto.
anapata ofa ya watoto moja.
Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu na wale msiokuwa Waislamu, ni waalike na wenzako, Ndugu jamaa na marafiki, majirani, Sinza Mori, mtaa wa Mbogo, nyumba namba 7. Kesho Jumapili asubuhi na mapema kabisa, njooni na watoto wenu, njooni na ndugu zenu, tushiriki pamoja kuwakabidhi vijana wetu hata na sisi wenyewe kwa Allah tabaraka wa taala kwa ajili ya ustawi wa jamii yetu.
Nari nari.